Nzuri sana, aliingiza cross ile Saidi Abdullah, lakini namna ambavyo ilienda hewani na kutaka kwenda kucheza ule mpira Matthew Tegis Momanyi kaukosa. Anafanyika madhambi na mwamuzi anasema mpira ulikwisha toka, kwa hiyo iliwakurushwa kule katika lango la Mogadishu City. Unaweka ule mpira kwa uzuri sana kwa Keshari Ibrahim Hamisi, anaondoka Singida. Unatambuliza mari imefika tena kwa haya. Nzao anapenda Nzao anapenda Nzao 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 anakwenda Nzao anapenda Nzao Nzao anakwenda mpira Nzao anaingiza cross namba 9. Mpira unatoka moja kwa moja nje na Ernest Eteme. Na kwa moja kwa moja ni faida kwa upande wa Singida Black Stars, wanapata kona. Unaitwa Kapipo Ibrahim anasema tawi la Yanga linacheza. Okay. Wenyewe wamekusikia lakini. Jackson anasema kaka Singida anasema mzungu wao yupo ndani ya uwanja anacheza. Hapana, mzungu yuko sabu. Sikiliza kona hii. Miraji Hassan anaingiza kona moja juu juu tena kwa kutosa ule mpira. Bado Mali na Mbamba. Wanajaribu kukimbilia sasa haya. Anapoteza ule mpira Isa Adan. Anaweka chini, yuko chini wachezaji wawili. Mmoja wa Singida Black Stars lakini mwingine wa Mogadishu City Isa Adani. Isa Adani yuko chini. Lakini pia vile vile mchezaji mwingine wa Singida Black Stars na pia yuko chini. Wako chini wachezaji wawili, mmoja wa Singida mwingine wa Mogadishu City. Wewe unayesema Singida ni tawi la Yanga, una uhakika? Wenyewe wanakusikia, wanasema wanataka kukupa majibu. Uko tayari kwa majibu? Watakupa majibu, unapaswa uyasome na utaangalia wewe sasa yanakutosheleza ama hakutoshelezi. Sanare, niona ujumbe wako. Isiaka anasema kaka, anasema naomba kuuliza, anasema kwa nini Vyura hajashiriki? Kuna timu inaitwa Vyura? Mbona sijawahi kujua kama kuna timu inaitwa Vyura. Sijawahi kuisikia hiyo timu. Robert anasema nani amefunga magoli ya Singida? Henry David amefunga magoli mawili na Matthew Tegis Momanyi amefunga goli moja. Dakika ya 51 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Bado Singida Black Stars wako mbele kwa mabao 3-1. Unaitwa Liston anasema vipi Mpanzu, mbona hatuelewi vile ameenda? Sasa hivi ni mechi ya Singida na Mogadishu City. Tukija kwenye upande wa Simba kule kwenye mechi ya Simba, uliza hilo swali. Maana sasa hivi ukiuliza Mpanzu alafu mechi ni ya Singida, haijakaa vizuri hiyo. Inapigwa follow kule katika lango la Erego tena cross ile Matthew Tegisi Momanyi. Watafungwa sana na wataendelea kufungwa sana. Si wamezoea kufungwa hawa? Si wanaona raha kufungwa hawa? Si wanaona utamu kufungwa hawa? Na wanachekelea kufungwa hawa. Matthew Tegisi Momanyi anawaandikia Singida Black Stars bao la 4. Iliingizwa cross nzuri na faulo nzuri sana Miraji Hassani. Ukakatwa kidogo, ukaenda kumkuta Matthew Tegisi Momanyi akaslide na kuweza kuweka mpira katika kamba. Anawambia si mmezoea kufungwa, mnasikia raha mkifungwa, acha tuendelee kuwafunga. Singida 4, Singida Black Stars 4, Mogadishu City 1. Hali yao Mogadishu City ni kama unavyoiona. Mlinda mlango yuko chini wa Mogadishu City, Yusuf Yakubu anaamua kujivunja, kuogopa dhama. Anaona kabisa kwamba anaweza akapokea 10 akileta masiara. Hawezi kuendelea na mchezo huu. Mlinda mlango wa Mogadishu City baada ya kupokea kamba 4 anaenda nje. Watafungwa kwa zamu kwa zamu. Kila mmoja atapokea kikombe cha kufungwa. Mabadiliko anayofanya kwa upande wa Mogadishu City, Mohamed Ali ameingia. Mohamed Ali ameingia kwa upande wa Mogadishu City, golikipa huyu, na amekwenda nje Yusuf Yakubu. Anaambiwa mpira uendelee kuchezwa.
Unaitwa Evelyn anasema.